Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalam ala rasulillah sayyidina wa nabiyana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad zimwendee juu yake na zidumu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema shekhe wetu Shekhe Ibrahim Changa, shekhe wa kata ya Makambako, imamu mkuu wa msikiti mkuu wa Makambako, mbele yetu tuna wageni, lakini ni vizuri kabla tujafanya jambo lolote, wageni ni watambulishe sisi tulopo ni kina nani katika nafasi zetu, lakini nao pia watapata nafasi ya kujitambulisha tuwajue, kisha tutaendelea na utaratibu mwinginewe. Lakini tufahamu tu, tuishie kukinai kama alivyosema shekhe, kana kwamba katika utangulizi wake wa maneno, leo tumefuturu futari tuloletewa na ndugu zetu kutoka Radio Olama Makambako, El Olama Makambako 101.3 FM. Kiweka tu hiyo basi, alhamdulillah, mikwaruzo yote hakuna. Jambo hili ni kubwa, pia ni la kihistoria kwetu sisi Waislamu, hususan Makambako. Iftari hii leo imetembea misikiti minne, kwa taarifa ambazo ninazo, misikiti minne leo tumefuturu kupitia redio hii El Olama. Jambo la kushukuru, ni jambo la kushukuru sana. Sasa kabla sijaendelea, kama nilivyosema, huu ulikuwa ni mutakaddim wa mazungumzo yetu au tangulizi. Mgeni rasmi, kwa heshima na taadhim, nitapenda kabisa uweze kutambua tuliopo. Tupo viongozi pamoja na waumini wetu. Upande wa pili wapo wanawake ambao tumefuturu nao, sio sisi peke yetu, tumefuturu wote, akina baba, akina mama na watoto wetu, tumefuturu hii iftari leo kutoka kwenu. Kwa akina mama kwa upande wa pili kule tumeshindwa kuiondoa pazia, tumepigilia hapa, tuna swali ni temporary. Msikiti wetu kama mnavyoona upo katika matengenezo. Tunaye imamu wa msikiti anayeendesha ibada hapa muda wote na anayehudumia Waislamu wanaoishi eneo hili wote karibu, anaitwa Imam Sheikh Tido. Karibu uweze kusalimia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Amani iwe kwenu nyote mliohudhuria hadhara hii.
Kiutaratibu, baada ya imamu yupo katibu wake anayeratibu kazi zote ndani ya msikiti huu. Nikuombe ustadhi haraka, katibu, wageni waweze kukutambua kwa maana usalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wageni na wale wenyeji karibuni sana. Naamini iftari tumekula na tumefurahia. Waislamu takbiri! Waislamu takbiri! Basi karibuni sana wageni wetu.
Asante. Ninaye sasa, naomba nimuinue mwenyekiti wa ujenzi, mjumbe wa kamati ya utendaji mkoa, Sheikh Alfani, naomba uje usalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Alfani Rashid Kawambwa, ni mwenyekiti wa ujenzi msaidizi wa ujenzi wa msikiti mkuu wa mji wa Makambako. Niseme kwa moyo wangu wa dhati kabisa niwashukuru sana redio yetu El Olama FM kwa namna ambavyo mmeona muje kutufuturisha Waislamu. Tunaamini sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo mmeongozwa na Mwenyezi Mungu kufanya jambo hili. Sio kwa mapenzi yenu, isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua mje kufanya jambo hili, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo mmetaka kufanya lakini mmeahirisha kwa sababu ya kutuunga mkono Waislamu. Baada ya kusema hayo, niseme nawakaribishani sana jamani, kama kuna jambo nadhani tutazungumza pamoja ili mambo yote yaendelee vizuri. Nawashukuru sana sana sana.
Naomba nimuinue katibu wetu wa kata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Rajabu Kasim Nyoni, ndio katibu wa kata au mji Makambako. Nawashukuru sana kwa ujio wenu, tumefurahi sana kufuturu pamoja kwa chakula mlichotuletea. Asanteni sana.
Naomba nimuinue Amiri Dawa. Tukisema Amiri Dawa, maana yake ndiye mtu anayehusika sana na utaratibu wa kupanga mahubiri. Ningetumia Kiswahili hicho, kupanga mahubiri. Basi huyu ni wa wilaya, lakini karibu Sheikh Nurdin uweze kujitambulisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kama alivyonitambulisha, naitwa Nuru ya Dini Shuaib, mtoto wa mzee Mankula, amiri dawa wilaya ya Njombe. Mashaallah.
Waliobakia nitaomba mniwie radhi, lakini nimsimamishe mtu mmoja muhimu sana. Huyu ni muhasibu, mtunza fedha. Karibu Sheikh Simba, maana wewe huwa tukusahau usije ukatunyima. Sasa mkunitambulisha basi tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shukrani zote ziwaendee ndugu zetu Wilama Alama.
Alama.
Tuwapongeze sana kwa juhudi zenu. Tunajua kwamba mnautambua uwepo wetu, lakini pia na sisi tunatambua uwepo wenu. Kwa hiyo kwa hili tuwe shukrani, lakini pia dua nadhani zitawafikia inshallah.
Allah. Tumemsahau katibu hapa ya.
Naomba nimtambulishe sasa kwa niaba mama mmoja, kwa niaba ya kina mama wenzake, asimame kule kule aliko, kipaza sauti akifiki, basi naye aweze kutoa salamu. Karibu Bi Zubeda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunashukuru wageni wetu kwa siku ya leo, tumefuturu, tumepata futari kutoka Radio Olama. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awazidishie pale mlipopunguza. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia ni mmoja katika wajumbe wa kamati ya ujenzi wa msikiti unaoendelea. Hawa ndio wanaharakati. Kwa nafasi hii sasa naomba nimkaribishe katibu wa BAKWATA wa wilaya, Katibu wetu wa BAKWATA wilaya ya Njombe amehudhuria hapa. Karibu Sheikh Rashid.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wengi wameshasema kwa maana ya kutoa shukurani ili kuokoa muda. Sisi tunafurahi sana kama alivyosema Sheikh Alfani kwamba sio kila jambo halifanyiki mpaka Mwenyezi Mungu kataka, na ili mlilolifanya si jambo dogo, ni kubwa sana. Litaweka picture katika fikra zetu, litaweka alama kila sehemu. Najua na tupo hapa na shehe wetu, shehe wa wilaya Sheikh Shaban Dinga, akijaribika kitu. Hizi habari zimefika na naamini kabisa mpaka mufti atazipata hizi habari kupitia kwa shehe wa wilaya Sheikh Dinga. Na redio yetu tuko nayo pamoja sana, na nyinyi ni mashahidi. Kila mkituita tunakuwa tunakimbia tunakuja. Lakini sio hivyo, katika benchi lenu kuna mtu aliniahidi atasilimu, sijui ndo leo. Takbir.
Allahu Akbar.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba nimtambulishe sasa mtu wa mwisho, ni katibu wa ujenzi wa msikiti, lakini pia ni katibu wa wilaya ya Makete BAKWATA, naye si mwingine, niko naye karibu. Salimia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Zawadi Mwenye Heri Kasembe. Hata mimi sitakuwa sana msemaji juu ya jambo hili, lakini hakuna ubaya jambo hili tukilisemea, kwa kuwa jambo hili mmelifanya nyinyi leo, lakini lilishafanywa na wenzetu waliotangulia. Katika aya moja Mungu anasema inna hadha la fi sufil ula sufil Ibrahima wa Musa. Hiko ni Kiarabu, Kiswahili chake. Hakika mambo haya yalikuwamo katika vitabu vilivyotangulia, katika vitabu vya Ibrahima na Musa. Mungu anatukumbusha kwamba tunaweza tukawa tumesahau tu, haya mambo yalikuwamo. Tena waliofanya ni Wakristo, waliyemfanyia ni nani? Ni mtume. Ili ujue mtume alifanyiwa jambo hili, nenda wewe mwenyewe kwenye simu yako, andika Living Sahaba, utaupata mti mmoja pale, utauona ule mti. Ule mti umetolewa maelezo kwa lugha ya Kiingereza, kwa kuwa sote ni wasomi. Mchungaji utasoma mwenyewe pale, utaziona habari zake. Mahali pale palikuwa pana kanisa la kihistoria, alipokelewa mtume hapo kwenye hilo kanisa. Huo mti alipumzika mtume chini ya mti huo, na muujiza wa Mungu alichoufanya, huo mti uko mpaka leo. Lile kanisa kwa sababu lilijengwa miaka mingi sana, zama za mtume, kanisa lile lilibomoka, lakini eneo lile limepigwa wigo. Andika Living Sahaba katika simu yako utaona, soma mwenyewe ile historia, utaelewa Mtume Muhammad ni nani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mtendaji lakini anafungua na vitabu, maana sisi tumegawana huko. Sikia kamati ya maendeleo wao wahusiki na haya. Ukisikia shekhe na imamu, basi habari zao ndio hizi. Basi kesho anaweza kugeuka mara akawa imamu. Hivyo basi ni jambo la kheri, ametaraza vizuri. Kwa kuwa tulitambulisha mtu mmoja kule upande wa kike katika wajumbe wa kamati, tumeona usijisikie unyonge na wajumbe wa kamati wengine huko akina baba, nimtambulishe mtu wa mwisho, kaka yangu Mshahara, njoo usalimie wageni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama nilivyotambulishwa na shehe wangu hapa, mimi ni mjumbe na ni mzee katika msikiti huu wa msikiti mkuu wa mji Makambako, Mwembe Togwa. Mimi binafsi sina la kuongea zaidi kwa sababu mengi yote yashaongelewa, yamekwisha, isipokuwa cha msingi ninachoweza kusema ni kutoa shukrani kwa ndugu zetu Wa El Olama FM kwa hiki mlichokionyesha. Tuna imani kwamba ni mfano wa kuigwa na wengine watafanya kitu kama hiki. Ninyi mmeonyesha njia. Tunawashukuru kwa hiki mlichokifanya. Mwenyezi Mungu atawazidishia mlipotoa. Insha Allah. Mimi sina la ziada, natoa shukrani zangu hivyo.
Ama baada ya utambulisho wetu sisi kufika hapo, mgeni rasmi tumesema tufanye hivi, tumedhani kana kwamba itakuwa ni vema tukajuana, na kila mtu alikuwa na haki ya kutoa shukurani zake kama ni kiongozi. Basi tusifanye shukurani za jumla, kila kiongozi basi asimame azungumze jambo hili. Kwa nini tumefanya hivi? Jambo hili jambo la kihistoria. Kuna redio nyingi zimewahi kupatikana, hazijawahi kufanya jambo kama hili.
Hakika. Kweli.
Hazijawahi kufanya jambo kama hili. Mahusiano haya kwa chombo hiki cha habari, sisi Waislamu tunasema kana kwamba tumeridhia na tumefurahi, na chombo chetu sasa tutakitumia, kwa sababu chombo kinatujali, chombo kimetambua uwepo wetu, chombo kimefahamu kana kwamba sisi ndio watumiaji wa chombo hicho.
Mashaallah.
Tumefatwa, tumeweza kupewa hisani tuliyofanyiwa, na hakuna jambo kubwa tunazungumza katika maisha ya mwanadamu tunapozungumzia chakula. Chakula pekee ndio chenye thamani katika nafsi ya mwanadamu, kwa maana ni uhai. Kilichoguswa ni kikubwa. Tuna imani tumetengeneza mahusiano mazuri kati ya sisi na redio hii. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukurani kuzipeleka kwa redio, kwenye uongozi mkuu wa redio. Basi tunaomba sisi tuseme tunashukuru sana, na kama walivyosema wenzangu, nijumlishe dua zao, tumeweza kuiombea redio yetu. Kwanza redio yetu iweze kuwa ni redio yenye kuaminiwa, iwe ni redio yenye kupendwa, iwe ni redio yenye kutumiwa sana na watu, iwe ni redio ambayo haina mashaka kama redio zingine zilivyo. Hata kama sitazitaja kama jina, lakini niseme tu havita visiwe sawa na hizo redio. Kwa maana redio hii ni redio ambayo kweli redio imewafuata watumiaji wa redio, tena imewafuata kwenye makundi yao, imewafuata kwenye migawanyiko yao. Sisi tunasema kutufuata sisi Waislamu, imetuaminisha redio hii sasa ni redio yetu,
Takbiri.
ni redio yetu na inashika vizuri, na ndio tunaisikiliza, na sisi tunaahidi kuitumia redio hiyo. Basi kwa maneno haya iwe ni nafasi ya kukaribisha mgeni rasmi ili uweze kuongea na hadhara hii. Basi sisi tutakuwa ni wenye kusikiliza. Karibu sana mhusika katika itifaki, namna ya kuzungumza.
Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri kwa uchache sana nizungumze. Mimi binafsi nijitambulishe, naitwa Abubakari Aziz. Wengi wenu nafikiri tunafahamiana. Nimeongozana na wenzangu kutoka El Olama FM. Mwanzoni pale ni mzee wangu, yeye ndo anayemwendesha mkurugenzi. Naomba usimame watu wakuone.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Na anayefuata anaitwa Bryson Kivuli, naomba wasalimie.
Allahu akbar.
Huyu nafikiri ndio yule aliyesema atasilimu sio muda mrefu. Kwa hiyo mashehe mnaweza kumng'ang'ania leo. Na aliyeshika kamera anaitwa Edi, yeye ni mtaalamu wa digital kwenye ofisi yetu. Edi, wasalimie watu. Asante. Kwa uchache sana niseme machache. Redio yetu inaitwa El Olama kama ambavyo wenzangu wamezungumza waliotangulia mashehe.
Sisi tunapatikana kwenye frequency ya 101.3 na bahati nzuri tuko katikati ya mji, mtaa wa Azimio, karibu na Midtown pale. Tuna miezi kama mitano hivi toka tumeanza. Kwa hiyo bado ni wachanga, lakini bahati tu ni kwamba walioko kwenye ofisi ni wazoefu. Kwa hivyo uchanga wa ofisi hii hauwezi kuathiri utendaji kazi. Na kwa sababu ya muda, niseme tu kwamba mengine atasema mkurugenzi, lakini kitu ambacho nataka kusema kwamba wakurugenzi wetu wao ni wana imani ya Kikristo, lakini mimi ni mwanafamilia wenzenu, nafikiri mnanifahamu. Lakini kwa upekee sana walionao wanatuamini sana Waislamu. Ninayezungumza ni kaimu mkurugenzi, kwa maana ya kwamba mimi na wakaimu wakurugenzi wangu utendaji. Wao wako busy na majukumu mengine, lakini wamenikaimisha kwa majukumu ya kikurugenzi ya kikazi na yafanya mimi. Ndio muone ni kitu tofauti sana. Pale ofisini tuko na watu wa imani nyingi pale.
Allahu
Waislamu tuko wawili tu, wengine wote ni Wakristo, lakini wakaona Azizi anafaa kuwasaidia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Hata waliponiambia bwana tunataka kufanya kitu kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kiukweli nilifarijika sana kwa sababu hakijai kufanyika. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kutupokea, na niseme tu mkurugenzi, tunakushukuru sana. Sasa nikupe nafasi uweze kuzungumza. Karibu sana uzungumze na Waislamu.
Takbir.
Allahu akbar.
Kama alivyosema hapa Azizi, kwa kweli tunayo furaha kubwa sana kuwa na ninyi jioni ya leo au usiku wa leo. Ninayoongea hapa naitwa Mchungaji John, lakini Njombe na Makambako sio mgeni, na sio mgeni pia kushirikiana na ndugu zangu Waislamu. Yule kijana pale aliyejitambulisha ni dereva wangu, anaitwa, alivyosalimia vizuri, anaitwa Darus Mohamed. Sasa huyu jamaa nimemtoa Nachingwea. Kwa nini? Kwa sababu nilikaa na Waislamu vizuri sana. Yeye ni shahidi, ukimwona atakusimulia. Kati naondoka Nachingwea niliagwa na misikiti mitatu. Yaani Wakristo hawakunifanyia sherehe hata moja. Lakini Waislamu BAKWATA walinifanyia sherehe kubwa sana kwenye msikiti wao. Na ni Ansar Sunna walinifanyia sherehe kubwa sana kwenye msikiti wao. Ahmadiyya wakasema wewe ingia kabisa ndani kabisa, vua viatu. Nilishirikiana nao vizuri sana, ni ndugu zangu. Kwa hiyo yaani imenikumbusha mbali sana. Lakini pia nilipokuwa Njombe, mimi nilikuwa kamanda wa maji mkoa wa Njombe kwa muda wa miaka 3. Na niliishi nao vizuri sana Waislamu wa pale. Nafikiri Shehe unaweza ukaangalia hizo picha. Huyo unayemwona mrefu pale anaitwa Shehe John ambaye ni mimi. Hawa jamaa wenzangu, wenzenu walikuwa wananifanyia sherehe pale mkoani. Yaani waliniita kwenye msikiti mkuu wa mkoa kunifanyia sherehe. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo ninawapenda Waislamu. Na wewe hapo unayeniona, wenzangu wengine tumeshaonana njiani. Ukiniona simu yoyote na kuruhusu nishike hata shati, tusalimiane, wala usiofu. Shike shati mwambie mimi ni Muislamu, kuja pale jioni tutashirikiana kwa yoyote yale. Lakini pia niseme kwamba ndugu yangu Azizi kama alivyosema, mimi ndio mkurugenzi, sio wakurugenzi wawili pale, lakini mimi ndio mkurugenzi mkuu wa redio El Olama. Lakini kwa sababu mimi nawapenda Waislamu, ni waaminifu, wanyenyekevu, nimemteua kuwa msaidizi wangu, na kweli huwa anakaimu. Nifanye tu makusudi kama alivyosema, namwachia shughuli zote pale kwenye redio. Mimi namwambia umekwama wapi, umekwama wapi. Kwa hiyo hata haya kuhusiana na redio yetu El Olama, ninyi wenzetu, ndugu zangu, popote mtakavyokuwa mnahitaji kusema kitu, kama alivyosema redio ni yenu, yani kimbieni kwa Azizi, wala mimi sitamwambia bwana nimemruhusu kila kitu. Lakini pia mna maombi yoyote, andikeni barua kwenye El Olama. Lakini pia mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya AM Jordan, ambao mwenzangu Mkane ndio wakurugenzi, tuko wawili.
Kwa hiyo nako pia msiogopi kuomba maombi mbalimbali kuhusu, nimeona ujenzi wenu ulivyokuwa mkubwa hapa. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Unajua ukiangalia wingi wenu na hiyo kazi hiyo sio ya kawaida, thawabu yenu ni kubwa mno. Na muendelee na moyo huo huo. Nyi Waislamu ni watu ambao ni wanyenyekevu, wakarimu, wenye upendo. Tunawakaribisha pale kwenye redio yetu wakati na muda wote. Mna jambo muoneni Azizi ambaye ni msaidizi wangu pale. Wala haina shida, nimemruhusu na kwa kweli hamtakuwa na kipingamizi. Lakini pia kama nilivyosema, hili tulifanya ni jambo dogo sana kwetu sisi, japo ni kubwa kwa Mungu, ni kubwa na kwenu ni kubwa, lakini sisi tunaona ni jambo dogo. Tunaamini tunaweza tukafanya makubwa zaidi kwa kuendelea kushirikiana na ninyi. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tuko wazi. Tuko wazi pale kwenye redio yetu, lakini pia kama kampuni ya AM Jordan ambayo tunashirikiana na wakulima mbalimbali kwa dini zote bila kuangalia, lakini pia tutakuwa tunaungana na nyinyi katika mambo mbalimbali ambayo yanahusu maendeleo ya msikiti wetu na jamii yetu kwa ujumla. Amin. Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi nijua nishakuwa kamanda. Kamanda anaweza akaongea masaa hata 10. Sasa na nyie najua nimetoka nafikiri sitasema sana, lakini nikiri kwamba tumepokea shukrani zenu za dhati, kwa dhati, kwa moyo wa dhati. Tumezipokea shukrani hizo sana, tumeziweka moyoni na tumezizingatia shukrani zetu, tumezithamini sana. Kwa hiyo ni kwa shukrani hizo ambazo mmetupa na kwa jinsi ambavyo mmeweza kutusubiria mpaka tukafika mahali hapa, tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na ninyi siku nyingine tena. Kwa hiyo naomba msituchoke wala msione nini itakapokuwa tumemwambia Azizi bwana, naona kama kuna shughuli kule tuambie, tutashirikiana na ninyi kwa upendo na kwa moyo wa dhati. Haya majina unayosikia mchungaji John ni jina tu jamani, miguu miwili, sauti kama nyie, kama ya kwenu, nyinyi ni ndugu zetu kabisa. Kwa hiyo nimaliza kusema kwamba tunawashukuru sana na kuombe Azizi bwana, nimekuamini sana. Na mimi kama ulivyosema nimekuamini kwa sababu ya imani yako. Kuna Wakristo wengi pale, lakini nimekuamini makusudi kwa sababu kama nilivyosema nimeshirikiana na Waislamu sana. Nimekuamini kwa makusudi kabisa, kwa jinsi ulivyo mnyenyekevu, ulivyolelewa, na umeniambia umelelewa hapa hapa. Kwa hiyo mmemlea vizuri sana. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyo mnyenyekevu nimekuamini, lolote watakalokuwa na jambo hawa wapo ushirikiano, mimi nitakuwa nakwambia endelea, endelea, hatutakwama. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba msikwame kwa mambo mengine ambayo tunao uwezo, ambayo yako chini ya uwezo wetu, tutaenda vizuri. Ambayo yatatuzidi, yeye mwenyewe atakuwa anajua kwa sababu yeye yuko kwenye chungu kabisa. Kwa hiyo naombeni basi niwatakie kila laheri, na kwamba nitamfikishia mwenzangu mkurugenzi wangu salamu Mkane, jinsi mambo yalivyoenda na jinsi ambavyo nimeona. Kama hajafika namwambia nimeona kazi wanao ni kubwa sana. Nafikiri kuna haja ya kufanya chochote pale pia. Kwa hiyo nitamfikishia salamu hizo na shukrani zetu zitafika vizuri. Naamini kwamba naye atafurahi, naye atakuwa pamoja na, kama ninavyosema mimi, atakuwa beka pamoja na nyinyi pia. Asante sana Sheikh, nakushukuru sana.
Asante sana.